Kumpima mtu na kumjua katika dini sio wingi wa kuswali wala wingi wa kusoma Qur'ani wala wingi wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wanayafanya yote hayo lakini hawajajipamba na akhlaki, hawajajiweka vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke wa Kiansari anafariki, anakuja kuelezwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, fulana alikuwa ni sawama kawama, akifunga sana, akitoa sana, akiswali sana, wakataja ibadati zake. Mwisho anamwambia ya Rasulullah, alikuwa na sifa moja tu, alikuwa akimuudhi jirani yake. Sifa moja tu mbaya katika tabia ama katika ibadati za muamala, namna kuamiliana na wenzake. Anamwambia Rasulullah, mwanamke huyu pamoja na ibadati zote hizo alikuwa akimuudhi jirani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia innaha finnar, yuko motoni. Amekosa nini? Moja tu katika akhlaqi. Leo wangapi tunakuwa tunakosa akhlaqi? Si moja wala si mbili wala si tatu. Kiburi ni chetu, ujibi ni yetu, riai ni yetu, sum'a ni yetu, maradhi yote ya nyoyo haya yako kwetu. Alafu mtu amejipamba madhari yake, ukiangalia amejiweka Kiislamu, mavazi pengine ni Kiislamu, shakli yake amejiweka ni Kiislamu, lakini ndani mwake moyo wote ni mchafu. Itakufaa nini mavazi? Madhari yatakufaa nini? Una tofauti gani na Photoshop? Mambo ya kompyuta siku hizi yatengenezwa, mtu akitaka kuipamba picha ataipamba atakavyo. Na vile vile madhari yako mtu unaweza kujiweka utakavyo, ukavaa utakacho, ukafuga utakacho, ukajiweka vile ambavyo kwamba mtu akikuona pengine atadhani ni walio wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pengine ndani mwako kuchafu, hakuna lolote. Hakuangalii madhari katika sharia, na wala sisemi kuwa madhari si muhimu. Nje, picha ya nje naam ni muhimu, tatakana tujiweke Kiislamu, lakini muhimu zaidi, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Al-Qur'an Al-Karim, siku ya Kiyama ni siku ambayo kwamba haitokufaa wewe, si mali yako wala si watoto. Kitakachokufaa ni nini? Alqalbu salim, moyo uliosalimika, uliosalimika na madhambi, uliosalimika na kila maradhi katika maradhi ya nyoyo haya ambayo kwamba tumeyataja. Ikhwatal imani wal Islam, fala tuzakku anfusakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutahadharisha, asema tusizitakase nafsi zetu, tusione kuwa sisi ni wabora. Al-Imam Shibli katika wanazuoni wa as-salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in anasema, ma dumta tashhadu amalaka fahuwa lam yurfa, maadamu waiona amali yako ujue bado haijainuliwa. Maadamu waiona, nina maana bado iko chini, haijaenda juu, bado haijainuliwa. Lakini lau ingekuwa imeinuliwa usingeiona. Kuna watu wapenda kuona amali zao, nimetoa kile fulani, mimi nimekitoa, ataanza kusema awaambie watu, ma dumta tashhadu amalak fahuwa lam yurfa. Al-Imam Shibli anasema maadamu bado unaiona, basi ujue iko chini, haijainuliwa, haijatakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu hatakikani ajisifu, mtu hatakikani ajione kuwa yeye ni mbora kuliko wenzake, mtu hatakikani aangalie viumbe wenzake kwa ainul ihtiqari, kwa jicho la nini? La dharau. Sisemi mwanadamu wala sisemi Muislamu, bali hata hayawani, kiumbe chochote cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutakikani ukiangalie kwa jicho la dharau. Sayyiduna Isa alayhi salam, safari moja ametoka yeye na wanafunzi wake njiani, wakapambana na mbwa. Mbwa amefariki, anatoa harufu mbaya, amejaa wadudu, kila sifa mbovu unayojua inayokuwa katika mzoga alikuwa nayo mbwa kama yule. Basi mmoja akawa anasema mbwa huyu amejaa wadudu, mwingine akasema mbwa huyu ananuka, mwingine akasema sura zake haziangaliliki. Kila mmoja akawa anatoa sifa mbovu. Sayyiduna Isa alayhi salam akawaambia baada ya kumtazama, ma ashadda bayadha asnani, angalieni namna gani meno yake yalivyokuwa meupe mbwa kama huyu. Angalia kitu gani alichokitizama Sayyiduna Isa alayhi salam, kitu kizuri kabisa ambacho kwamba kipo kwa mnyama kama yule. Sisi hatujui kuangalia mazuri kwa wenzetu, tunachokijua sisi ni kutafuta ilal, ni kutafuta makosa, ni kutafuta aibu. Tabia ya nzi, tabia mbovu sana, adhubabia. Mshairi anasema sharrul wara liuyubi nnasi mushtaghilun mithla adhubabi yar'a mawdhi'a alilali. Mtu mwovu Ni mtu ambaye kwamba anashughulishwa na aibu za watu, amekaa kama nzi. Nzi utampata katika jala taka, nzi utampata katika kidonda, utampata katika kinyesi, aazakumullah, katika sehemu mbovu mbovu utampata nzi, lakini katika sehemu ambazo kwamba ni nzuri huwezi kumpata nzi. Ndivyo walivyo watu waovu, haoni kwa mwenzake isipokuwa kitu kibaya. Mema badili yaangalie ndo kupatikane tanafus, wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Yeye hana time na kutafuta mema, anachokiangalia yeye ni mabaya. Sifa ya adhubabia, sifa mbovu sana, haitakikani iwe kwako mu'min. Unatakikana ukimtizama mwanadamu mwenzako, ikiwa ni mkubwa wako katika umri, useme kuwa yeye amekuzidi katika ibada, amezaliwa kabla yako, kwa hivyo yeye ni mbora kushinda wewe. Ikiwa ni mdogo wako kiumri, useme kuwa yeye amefanya madhambi machache kushinda wewe, wewe umezaliwa kabla yake, umefanya madhambi mingi. Yani kwa mkubwa angalia toa, kwa mdogo angalia nini? Angalia madhambi. Katika hali zote mbili ujione wewe ni mwovu kushinda yeye, yeye ni mbora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio nadhar ambayo kwamba yatakikana kwa nani? Kwa mu'min, ashughulishwe na nafsi yake katika kila wakati, ashughulishwe na nafsi yake katika kila wakati. Ndivyo walivyokuwa as-salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in, hawakushughulishwa na wengine. Leo una mangapi aibu ya nafsi yako ambayo kwamba washindwa kuyatatua? Watu wako tayari wageuze ulimwengu mzima, lakini nafsi zao wanashindwa kuzigeuza. Shughulika na nafsi yako kwanza. Sayyiduna Abu Bakr radhiallahu anhu amebashiriwa pepo, ameletewa salamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Abu Bakr ameshuhudia Ghazwat Badr. Sayyidina Abu Bakr amepata radhi zilizoteremka katika Bai'atur Ridwan. Lakini pamoja na yote hayo anasema, lau mguu wangu mmoja utakuwa ndani ya pepo, mwingine uko nje, ningekuwa bado naogopa makri ya Mwenyezi Mungu, huenda nikatolewa nje. Anasema maneno haya nani? Abu Bakr. Mguu mmoja uko ndani ya pepo na tayari pepo ashabashiriwa, na alombashiria nani? Ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Lakini angalia namna gani walivyokuwa na hofu na makri ya Mwenyezi Mungu. Leo sisi tumejimakini, mtu anaona tayari yeye yuko peponi na yuko tayari kuwatia na wengine peponi, wengine awaingize motoni, aingilie kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Umar al-Faruq radhiyallahu anhu anasema, lau atanadi, mwenye kunadi siku ya Kiyama, watakapokuwa watu wote wako kwa pamoja, ije nidaa iseme watu wote waingie peponi isipokuwa mtu mmoja. Watu wote waingie peponi isipokuwa mtu mmoja. Asema ningehofia isije ikawa huyo mtu mmoja ni mimi. Anasema haya ni nani? Umar. Umar ambaye kwamba ni khalifa ama amirul mu'minin katika makhalifa wanne. Sayyidina Umar ambaye kwamba amebashiriwa pepo, Sayyidina Umar ambaye kwamba Mtume amesema haki inatoka katika ulimi wake, Sayyidina Umar ambaye kwamba Mtume amesema lau kungekuwa na utumi baada yangu ungekuwa ni wake. Baada ya yote hayo na kubashiriwa pepo, asema ningeogopa lau itakuja nidaa iseme watu wote waingie peponi isipokuwa mmoja, ningeogopa sije kawa ni mimi. Ingekuwa ni mimi na wewe, tuambiane ukweli, ingekuwa ni mimi na wewe, kwa vile tumemakinika na nafsi zetu, tumeshughulishwa na wengine, tungeanza kumtafuta huyo mmoja, tungeanza kumtafuta.